Wanafanya vitu vikubwa na haulii. Mama Chanja, mambo. Uko nani? Excited. Ndio.
Karibu.
Mbona niangalia sana usoni? Wenyewe hawaniangalii, unaniangalia wewe.
Karibu, mimi nataka kujua unamwambia nini Asma kwa haya mambo makubwa ambayo utegemea atalia.
Hongera mama. Unazidi kuwaheshimisha watu wafupi. Eh? Umetisha sana. Hongera kwa kweli. Hatukutegemea watu walijua unaolewa. Wewe uolewe. Oi na mimi. Ameniita nicheke.
Mimi nimewaambia tunampa Steve mic, tuombeni jamani. Aha, Steve.
Naam.
Umempongeza kwamba amefanya jambo kubwa, si ndio?
Sawa.
Sisi katika industry ambayo inaongoza kusapotiana, comedians wanaongoza. Mimi naweza nikawa shuhuda wa jambo hilo. Comedians hawana roho ya kukunja. Unaongeleaje biashara ya Asma? Bado tutaendelea kusapotiana kwenye biashara ambayo ni nje ya comedy?
Nimpe ushauri au unaongeleaje?
Mpe ushauri.
Eh?
Mpe ushauri.
Ina maana uamini ushauri wangu au? Asma, hongera mwaya. Naona kaka yako anavyoniuliza ni mitego tu, lakini nimefurahi mpaka nimetokea Buza nimekuja kusapoti. Si nimefika, nilikwambia nitakuja. Nimefurahi pia. Uendelee mama, usikopeshe, sawa? Hai, hai. Kwa nadhani asante.
Sawa, asante sana Steve. Unaonekana una akili timamu basi tu. Si ndio? Okay, kikubwa ni kwamba kilichotuleta hapa ni Asma ametualika. Asma anaenda kutupa direct kwenda kwenye tukio la kwa nini katualika, ili tutakapokuwa tunajumuika hapa tujue tupo hapa kwa ajili gani. Asma, ninaomba nikukabidhi wakati huu sasa, twende direct kwenye tukio la kwa nini umetualika hapa na ni nini hapa hasa unataka kukifanya. Karibu sana.
Kwa natakiwa niongee, natakiwa niitwe go ahead.
Ongea alafu utawaambia. Alafu on count ta.
Haya, bismillah. Naombeni niwakaribishe muone hiki, naamini mtakuwa mko pamoja na mimi kwa kila hatua. Naamini kinawafaa, ndio maana nikakifanya, lakini naombeni sana support yenu sana sana, na pia nimefurahi, sikutegemea ukubwa huu, lakini naona umekuwa ukubwa huu. Nashukuru Mungu na nashukuruni mmoja mmoja, kila aliyoko hapa ana nafasi kubwa sana kwangu. Ni wengi, lakini si mkadhani siwaoni, naona kila mtu. Nawashukuruni mno mno sana. So naombeni niwakaribishe. Kwa nini nimewaita leo tarehe 5 mwezi wa kwanza, siku ya hii ya Jumatatu. Naombeni niwaambieni karibuni sana. Bismillah.
Okay, tutakuwa na countdown, sio eh? Alafu tukisha countdown tutakuja kutuelezea hiki ni nini sasa. Si ndio? Nadhani tuko tayari, si ndio? 5, 4, 3, 2, 1.
Viositi. Tumezungushiwa mabati unalala humo humo. Haipo hiyo. Sisi tunaanzaga na mini supermarket kama hivi. Hapa sasa tunaelekea kwenye supermarket, tunaelekea kwenye mall.
Sawa.
Hivyo ndio vitu vyetu.
Sawa.
Hongera sana. Sasa tunaga mambo madogo. Unajua ukitaka kufungua kiduka unafungua huko Bukoba, Kashai na Nyamkazi. Si maeneo yako. Ukija Dar unakuja kufungua vitu vikubwa. Sisi hatujaji mjini kutafuta. Tunakuja kutumia na kutengeneza vitu, si ndio? Ukiona mtu anaathirika hapa mjini, wengi wananiambia mama Yupi unajidai, oh haya, mbona tunaona haya wanafanya biashara za ovyo ovyo. Ukiona mwana anafanya biashara za ovyo, yuko kwenye PhD. Anafanya utafiti. Yes, ni kweli. Na ukiona kweli anafanya biashara ya ovyo na amesimama nayo, jua hiyo ya akaiongeza mbele. Ni muha. Ya. Hongera Asma.
Tunao dada zetu hapa ambao they are always with you.
Na hata leo ulivyoweza kuandaa hili jambo wamefika hapa. Nataka tusikie nao wanasemaje kuhusu jambo hili baada ya kujua sasa ulichowaalikia ndio hiki.